Ni kukaribishe katika wasaa wa JUVYO kutoka idara ya habari, maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha naitwa Yona Haji. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imesema itahakikisha kuna kuwepo na ulinzi wa taarifa binafsi mtandaoni, na kuelekea hilo tayari Baraza la Mawaziri limeridhia kutungwa kwa sheria itakayolinda taarifa binafsi mtandaoni. Hayo yameelezwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Mheshimiwa Nape Moses Nnauye wakati wa ufunguzi wa kongamano la TEHAMA jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza kwamba nia ya serikali ya Tanzania ni kuona anga la mtandao wa Tanzania linakuwa salama. Tupate taarifa zaidi.
Na nimesema hapa, napenda kurudia, Baraza la Mawaziri limeruhusu kutungwa kwa sheria itakayolinda taarifa binafsi. Tunataka anga la mtandao wa Tanzania liwe salama, na ili liwe salama tunatungia sheria. Nataka kutoa wito kwa wote ambao wanahusika kutoa maoni yao bila kusita. Maoni yote yatazingatiwa na tutakwenda kusoma kwa mara ya kwanza bungeni, bunge lijalo linaloanza tarehe 13. Na baada ya pale niwahakikishieni tutatunga sheria bora. Na kwa sababu wako waliotangulia, tutajifunza kwenye mapungufu yaliyotokea kwao. Niwahakikishieni tutakuwa na sheria bora ya kulinda taarifa binafsi kwa Watanzania.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limekutana na wataalamu wa wizara na idara za serikali zinazohusika katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia katika jamii, lengo likiwa ni kuweka mikakati mbalimbali ya kukabiliana na ukatili huo katika jamii. Tupate ripoti kamili.
Kilichotuleta hapa ni mwendelezo wa kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima Mbunge. Alikutana na UNESCO tarehe 15 kama sijakosea mwezi wa 6 kule Dar es Salaam, Chuo cha Ustawi. Akataka kujua ni kwa namna gani uwepo wa UNESCO hapa nchini na sekta zake unaweza ukasaidia jitihada za serikali katika kupunguza matatizo haya au kesi hizi za unyanyasaji wa kijinsia na ubakaji, ukeketaji na unyanyasaji wa watoto. Na Mheshimiwa Waziri aliagiza tuone namna gani tunaweza tukawa na mkakati wa kitaifa kati ya wizara hizi tatu, ikiwemo na chini ya uratibu wa UNESCO, kwa namna ambavyo tunaweza tukachangia pakubwa katika kuhakikisha kwamba jamii yetu yote kuanzia juu mpaka chini inapata taarifa, inapata uelewa na inachukua hatua ya kuhakikisha kwamba tunapunguza huu ukatili wa ujinsia kwa watoto, wa mama na wa baba baadhi. Kwa hiyo ndo hasa unapotuona tuko hapa tunajaribu sasa kutengeneza ajenda ya pamoja.
Unaendelea kutazama JUVYO kutoka idara ya habari na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Na sasa tuelekee nchini Burundi ambako Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye amesema tamasha la utamaduni la Afrika Mashariki Jamafest linalenga kudumisha ushirikiano baina ya watu wa nchi hizi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hayo ameyasema wakati wa ufunguzi wa tamasha la Jamafest 2022 linalofanyika katika nchi ya Burundi jijini Bujumbura, ambako huko vikundi mbalimbali pia kutoka Tanzania vipo huko vinaiwakilisha nchi barabara.
Sifa yake mtu apewe kwa mara ya kwanza. Evariste Ndayishimiye, umeleta historia Afrika Mashariki, umekuja kwenye tamasha la utamaduni. Mungu akubariki, Mungu akulinde sana, akupe maisha marefu.
Timu kutoka Tanzania. Tanzania oye!
Nchi mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki tunawakaribisha hapa kwetu Burundi.
Mutafurahia sio tu hewa ya Burundi, you will enjoy also our best beach of Lake Tanganyika and also the fish of Lake Tanganyika. You will enjoy mukeke. Dar es Salaam munaita mugebuka. You will enjoy kuhe. Hizo ni samaki zinatoka tu hapa kwenye Lake Tanganyika. Kwa kuandaa tamasha hili la sanaa na utamaduni, nchi za Afrika Mashariki zinaongeza mwingiliano kati ya watu wa jumuiya. Tukio hili husaidia sio tu ubadilishanaji wa kisanii na kitamaduni, lakini pia hukuza ushirikiano wa kikanda.
Ni tamati ya JUVYO hii leo, mtazamaji, kutoka idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Shukran kwako wewe unaendelea kufuatana nasi kwa maudhui kadha wa kadha kutokea idara ya habari maelezo. Kwa niaba ya wote ninayekuaga naitwa Yona Haji.